Unatengenezwa maladu, usije ukayaona ndani ya nyumba ukayakuta maladu, ukaja ukafikiria analiwa. Ya karafuu hayo, ya kumpunapuna. Leo mnakwenda kupuna wazungu baadhi yenu. Hoteli unamkuta mwanamke wa Kiislamu kwao Zanzibar, kamwacha mumewe, anafanya kazi ya hoteli, kamwacha mumewe nyumbani, hajamchua hata siku moja. Kenda chua wazungu, utafikiri wameanguka kwenye mkarafuu, yuko anao. Wewe unafanya mchezo, mkono wa mwanamme na mwili wa mwanamke, usipate hisia we. Mzungu atakuachia we mpaka umalize, atakwambia vipi, nitakupa na $5, unasemaje? Kila ukimwengeza kuchua anasema nitatoa na $5. Kila ukiendelea nitatoa na $5. Hizo $5 hizo atazitoa mara ngapi? Nyingine atazitoa bure. Ndio unapokuja ona maajabu mitaani na watoto wa kizungu wamo mitaani. Haya yanapatikana sehemu za Kiwengwa huko wapi sijui, wanawake wanaacha waume zao wanakwenda kuwapuna wazungu. Mishipa inamtoka mtu. Leo ungelikuwa unamchua mumewe, mumeo akwambie tu nimejigonga na baskeli. Ah, si ndio ulivyo wewe, kila wakati hushi mapirika na ukiendesha baskeli unaendesha mbio. Wewe kichukue hicho kidole bwana, kipune pune kidogo. Namna hii bwana, kidogo kidogo mke wangu. Anaona raha. Lakini aumie mtoto, hanjo huo mkono umefanya nini? Unamwona mtu kishambeba. Ah, mkono. Na mnauma? Hebu na huyo mume mchukue mweke hapa. Wapo wanochukuliwa na habari wanatupa. Hata ningesema tupo tunaochukuliwa si vibaya kabisa. Kuna wanawake tunawapa hongera kwa hili, mashaallah, lakini kuna wengine wameanguka patupu. Sasa hao walioanguka patupu ndo akisikia mume kaoa, kwa kuwa hayawezi na yeye mvivu. Kuna wengine hawana wivu bwana, wengine wavivu, sawa eh? Lakini kuna wengine mashaallah wanajitahidi vizuri, alhamdulillah. Ilobakia kwamba wanaume wengine hawana fadhila. Kuna mijana dume haina fadhila, hata ikifadhiliwa vipi, mwisho inafika kupewa mpaka pesa za wanawake. Mwanamke anafika kusuka ukili yake, mikoba yake. Mwanamme hana kitu, mwanamke mume wangu sikuwa hichi katumie, au kapeleke nyumba ya pili ule na watoto. Basi anamuona mpumbavu mwenziwe, si ananipa mwenyewe, katumwa, ana sijui nini, ana maneno yake huni huni, mwache pate lake mwenyewe. Ala, wewe mwenzio analitafuta penzi, penzi linanunuliwa vo, analitafuta kwa hali yoyote. Kwa nafikiri penzi bure bure, penzi linanunuliwa bwana we. Au nafikiri mashelisheli tunanunuliwa? Penzi ukanunue, huwezi kupewa penzi bure we. Lazima ulinunue kwa yule ambaye unamhitaji akupende, tena ulinunue kwa njia halali, ikiwa kwa vitendo, ikiwa kwa mali, ikiwa kwa hali, ikiwa kwa amali. Ukimwona mume kwamba ni shekhe, alimu, anapenda mambo ya dini, hebu jifanye, jigharabishe sana, jikurubishe sana we, jipendezeshe sana kwenye mambo ya dini. Yule mume utaona anaangusha bawa mwenyewe. Mtu ana wake wawili tu anaona ajabu. Kwa nini ana wake wawili, yule kule anampenda sana kuliko huyu? Kwani wewe wali na sembe kipi unachokipenda sana? Haitokezea hiyo? Si ndio unasema wali kwa maharage bwana we. Sasa na mwenzio kuna vitu vimempendezesha. Wala msiwaone wanaume na dhulma, lakini wapo wenye kuwa na dhulma hata wakipendwa hawajui kupendwa. Wapo bwana. Wao mpira, mpira na wao.